Takribani mwaka mmoja umepita tangu nilipokuja kuzungumza na Twaiba dukani kwake, duka lake la Msimbazi kule, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Of course tuliongea mengi sana, lakini pia alielezea story ambayo alipitia, matatizo ambayo aliyapata katika maisha yake, akadrop na kuanza sifuri. Mengi sana najua wengi tuliyajua. Kwa hiyo mwaka umepita, hatukuongea naye, hatujui maendeleo yake yakoje, nini kimeendelea na kwa sasa yapi yanaendelea kwake. Nikasema ni vema nimfuate kwa mara ya pili kuweza kujua kwa kipindi cha mwaka mzima biashara zake zimesimama vipi, nini kimeendelea na maisha kwa ujumla yakoje. Kwa hiyo leo niko dukani kwake hapa, duka jingine hili ukiacha kule Msimbazi, huu ni mtaa wa Sikukuu, Mkunguni na Sikukuu au? Nimepatia?
Ndio.
Mkunguni na Sikukuu duka lake jingine. Kwa hiyo nitaongea naye vitu vingi sana hapa kuweza kujua mengi kuhusu yeye. Ni mwaka umepita, wanasema siku hazigandi.
Kweli kabisa. Asalamu alaikum. Kwanza natoa shukurani sana Simulizi kuja kunihoji na kupata dua za watu wengi sana. Kwanza hilo jambo la kushukuru kwa sababu dua nyingi zimejenga. Na kwa leo nimekuja Twaiba tena kwa muonekano mwingine, kwa mambo mengine, hususan kuja kutangaza brand zangu mpya ambazo nimezipata ndani ya muda huu, na lazima niwajulishe, ambapo wengi ilikuwa hawajaniona kwa muda mrefu, wakijua Twaiba zaidi yuko kwenye magauni, lakini sasa hivi Twaiba naye pia anajaribu kusogea na kwingine na kwingine, ikiwemo kwanza nalitolea tangazo hili duka langu ambalo ni hususan la maharusi, lina nguo za rangi rangi tupu, ili halihusiani na lile ambalo mliwahi kuliona wakati mlipohojiwa na Simulizi. Kwa hiyo wazazi nawakaribisha sana wenye maharusi yenu kuwa hapa kwangu kuna nguo tofauti, sherehe tofauti na bei ni nzuri, na Twaiba ni wenu na mimi pia ninawajali. Lakini hususan leo nimekuja kutangazia brand yangu mpya Magic Rose ambayo ni mafuta ya nywele. Kwa hiyo mukae tayari kuyaona mafuta yangu, na ni mazuri na yamependwa na yamewafanyia watu vizuri, na sasa hivi naitangaza rasmi na kuingiza katika masoko makubwa.
Sawa, tutakuja kuzungumza kuhusu bidhaa zako. Mwaka jana nilikuja kuongea na wewe, ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwako.
Ndio.
Na kipindi hiki pia nasema leo nimekuja, pia ni msimu pia wa kuzaliwa kwako.
Ndio.
Hongera kwanza kwa kuongeza mwaka.
Nashukuru.
Okay. Labda tungependa kujua sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi nimeingiza miaka 51.
Sawa, hongera sana, ni jambo zuri kwa sababu mpaka leo kuna na afya. Mara nyingi watu ukiwauliza kuhusu umri, wengi wanakuwa hawataji. Umeona, wanakuambia tu tarehe ya kuzaliwa, lakini mwaka mtu anakuwa ni ngumu kutaja. Kwako imekuwa rahisi, kwa nini? Au fichi pengine umri wako?
Kwa sababu mimi sikuzaliwa kuja kudanganya watu au kuishi kwa maisha ya kufeki au kutafuta maisha ambayo sio ya kwangu. Uhalisia wangu ndio huo ambao watu wanauona, kwa sababu ukidanganya ukumbuke kuna watu ulisoma nao, kuna watu ulicheza nao, kuna watu uliishi nao. Kwa hiyo nakuja kujitangaza hapa mimi jamani nina miaka 35, inakuwa ni unajishushia heshima yako, kwa sababu umri sio makosa na kila mtu atapitia, na naupenda umri wangu. Hata tena nikiambiwa hata ni zaidi mimi nafurahi. Muhimu tunaomba Mungu atupe afya, akili nzuri na atujalie tuwe na maisha mazuri, inatosha.
Okay. Sawa. Miaka 51, lakini mtu ambaye labda hakujui akikuangalia ni kama una 40 hivi, 45. Nini kinakufanya pengine kuwa hivyo? Yaani una miaka 50 lakini bado uko vizuri.
Zaidi unajua kila mtu na maumbile yake yalivyoumbwa, lakini umri nao pia ukifika unafika. Tusema vitu vinapishana, kuna wengine utakuta ndo anajiachia kabisa. Mi kifupi kidogo najiangalia zaidi. Unajua hata kilo zangu nilikuwa mnene sana kwa wanaomjua Twaiba. Sasa hivi mimi nilikuwa na kilo 100 ikafika 98, lakini sasa niko kilo 89 kwa sababu nimebadilisha mfumo wote wa maisha yangu kwenye masuala ya kula, mazoezi ya kutembea sana. Na kifupi mimi mwenyewe pia ni mtu Natembea sana na kifupi, yani hizi kazi zote mnazoziona naziendesha mwenyewe. Kwa hiyo pia ile kujichangamsha inakujengea pia afya.
Sababu mwaka jana kweli nilikuja kuongea na wewe, ulikuwa una mwili mkubwa, lakini kwa sasa umepungua kidogo. Ni mazoezi hayo?
Sana. Sifanyi mazoezi kama mazoezi, lakini ni lazima nitembee kwa siku masaa 2 au 1.5, hiyo ni lazima.
Ndio mazoezi.
Aha, lakini nilijua labda unakusudia kama rasmi naenda kwenye mazoezi. Aha. Alafu pia vyakula ninavyokula ni tofauti. Si unajua umri wetu ni umri, yani ni umri mbaya sana, unavamiwa na maradhi dakika yoyote, kwa sababu ni umri ambao umeshabeba vitu vingi, ikiwemo pia ma stress mengi. Si unajua ukiwa na umri kama wangu unakuwa na mambo mengi, na inakuwa pia umeshapita na vyakula ulivyokula ni vingi. Kwa hiyo ni rahisi kupata mitihani mingi na maradhi kama unavyojua sasa hivi yako mengi sana, na huu umri wetu ndio umri mbaya. Kwa hiyo watu watakiwa wajicheki mara kwa mara na vyakula vipungue ambavyo havihusiki na afya zetu. Kama masuala ya vyakula tunavyokula vizito kwa kipindi chetu ni mbaya sana. Unajua miaka 50 ndio miaka ya maradhi. Ehe, kwa sababu unajua mzazi kashapata mambo mengi, ikiwemo kuna wengine wamepata bahati mbaya, watoto wamewaumiza. Wajua ukiwa na miaka 50 unajua una watoto hapo wa miaka 20 na 30 na humo ndani kuna watoto wengine wanaumiza wazazi wao, na vile vile wengine wa kiume wanachafua wazazi wao, wanaharibu makazi, wengine hawana makazi, wengine watoto wanaolewa maskini, wanarudishwa manyumbani na watoto zao. Wazazi wanabeba vitu vingi sana. Kwa hiyo ni tension zinakuwa ni nyingi, ni rahisi kupata maradhi. Lakini pia vyakula ni kitu sasa hivi cha kujilinda sana, na kitu cha kwanza kinachotuvaa ni kisukari, na kisukari ndio katika maradhi yanaitwa maradhi fitna yale, manake inakuharibu wewe, alafu haitoshelezi, inaingia kwa figo, inaingia kwenye maini, inaingia kwenye moyo, yani inapeleka sukari inakufanyia mpaka unamalizika, mwisho inakula mpaka mwili wako, mpaka unakatwa mwili, unakatwa. Kwa hiyo ni maradhi mazito sana. Kwa hiyo vitu vinatakiwa katika umri wetu tujilinde sana, kwa sababu kila mtu kaumizwa na jambo lake. Ukishafika umri huu ujue na matatizo yamezidi. Humo humo ndani utakuta kafiwa na mume, humo humo ndani umri huo ana watoto karudishiwa, wa kiume hawajaoa, au wengine hawana makazi, wengine wameharibu, wengine wameoa wake wabaya, wengine wameolewa na waume wabaya. Mzazi anabeba, anabeba. Wengine ndio kama hivi tumepata mitihani mingi, lakini pia subira na pia kujitizama, na kwa kweli Mungu ndio kila kitu na afya zaidi, tujitizame.
Okay. Sawa. Baada ya mwaka mmoja, leo dukani kwako kumejaa nguo zipo za kutosha, lakini pia una bidhaa mpya, mafuta ya nywele, mafuta ya ngozi, mambo yanakwenda vizuri. Lakini tukiacha hapo nyuma, ulipitia changamoto kubwa sana ambapo pengine kwa mtu mwingine angeweza kudrop, kuanguka, asiweze kusimama tena. Kwako haikuwa hivyo. Hebu tuambie, ulipitia mitihani mikubwa sana, lakini leo umesimama tena.
Ndio.
Hebu tupe kidogo siri katika hilo. Nini kimepelekea Twaiba leo umekuwa Twaiba mpya na mambo yanaenda kama kawaida?
Nadhani ile historia yangu ilishaeleweka na watu walielewa. Kama zaidi mimi kweli nilimshika Mungu wangu, nilifanya ibada sana na kumwomba Mungu. Niliamini mimi iko siku nitarudi, lakini sikujua lini, wakati gani, muda gani, lakini nilijua nitarudi kwa sababu nilijua njia niliyoipita mimi ni njia nzito ambayo kama ni mwanamme ndo amepewa ule mtihani wangu mimi kashakufa tayari. Unajua wanaume nyinyi mna nguvu, mna akili, lakini ushujaa wetu wa kike ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana utakuta hata wengi wanaume wanakufa haraka kwenye manyumba, kina mama wanabaki. Wa tension za wanaume zinawaumiza sana. Tofauti. Mimi kuna mtu mmoja ananijua, aliwahi kuniambia, Twaiba, hii njia unaoipita, hali ninayokuona, naona kama hufi sasa hivi hufi tena. Unajua katika ile lugha ya kutaniana. Kwa sababu aliona ni njia nzito. Kwa sababu unapigwa na mawimbi matano yote mazito. Huku mtoto, huku mali zimepotea, huku nyumba zinachukuliwa, huku huna kazi, huku akaunti inatukana watu, huku huna income yote, huku watu wamekusakama na madeni, huku jina kubwa unasemwa, watu wamekufanyia mabato na kushuku wewe ni mtu mbaya. Lakini nilimwambia Mungu, wewe ndio una ukweli wote, Naomba nirudishe katika maisha yangu, nije niongee ukweli wangu, watu wajue mimi ni nani na nilipita njia gani. Kwa hiyo ile njia ile kuja ilikuwa ni kuwafunza watu ili ile njia niliyopita mimi wasije pita tena, na nashukuru tu watu walifurahi na mimi nilipata dua zao. Zile ishu zote tunaachana nazo, tunamwachia Mungu ndio kila kitu. Leo hususan ni kwa ajili ya kutangaza brandi zangu mpya.
Okay. Sawa. Miongoni mwa changamoto ilikuwa ni madeni ambayo yanakusakama. Hebu tuambie kidogo, tumelipa yote, tumelipa nusu au bado yapo hayajalipwa yanakuangalia?
Madeni yule mwanamke aliniachia makubwa sana, kama nilivyokuambia, baina mimi na ndugu yangu milioni karibu 630 kwa takriban za miaka yote aliyotudhuru, kwa sababu si nilikwambia alikuja kimipango, anakuja hakuchukua kwa pamoja. Sio unajua plan yani. Yani ni sinema ile, ni hata kitu tulichokiongea ilikuwa sio kama tumemaliza, lakini unajua hizi media huwezi kuongea kila kitu, na pia ni refu, mwisho watu watachoka. Aliniachia madeni, lakini tumemshukuru Mungu, madeni nimelipa mpaka sasa hivi robo, na kuna robo tena tumemaliza, ilikuwa ni benki moja nilimaliza, wanajua matatizo walioniachia, ilikuwa Access Benki. Nashukuru nilimalizana nao juzi tu, takriban leo kama labda wiki mbili. Ehe, na kuna watu kuna ndugu ambao kidogo ndo wamefanya subira, lakini natiririka sasa hivi kuwalipa. Nadhani huu mwaka biidhnillah nitakuwa nishamaliza madeni kutokana na mipango kila mtu nilompangia, kwa sababu watu tunawalipa kila mwezi. Nashukuru kwa mitihani niliyopata, na unajua watu wengine wanaletwa katika maisha ni wamekuja kukufunza, na wengine wamekuja kukupa baraka, na wengine unajua saa nyingine sio vote vitalipwa duniani. Kuna vingine Mungu anakuchukulia, anakulindia akhera yako. Unajua ukidhikishwa duniani, Mungu amekukunjulia akhera yako. Kwa hiyo najua wazi nitalipwa, lakini pengine vingine nitaikiwa akhera. Lakini mimi imani yangu niko strong, nafanya kazi.
Manyumba yetu pia tulichukuliwa, nyumba zile nini, kuna baadhi ambazo umerudisha au ikoje?
Nyumba zilizochukuliwa, yani ni kitu ambacho imekuwa surprise kwangu. Nilikaa siku moja, walikuja watu wanne kutoka benki ambao wahusika wenyewe wakuu. Nikawakaribisha vizuri, wakanikuta kwenye duka langu, tena duka hili hili unalonihoji. Tukaongea mambo mengi sana, nikawaelezea. Wakasema sisi tumekuja kwa nia njema. Unajua baada mimi yale yaliyotokea, mimi niliendeleza ile benki kufanya, yani mauzo yangu yakawa naingia ile benki.
Ni mteja yani.
Yani sikukata kwa sababu labda kile kilichotokea, mimi niliendeleza kuwa kama mteja. Kwa hiyo hicho naona pia walikishangaa sana. Si unajua mtu ukimfanyia ubaya na kwa hataki tena tele benki. Kwa hiyo waliniita niende ofisini. Nimeshangaa nyumba ya Tanga nimerudishiwa, kitu ambacho nilishangaa sana. Na tangu nimerudishiwa sasa hivi takriban ni miezi 4 wamenirudishia, na nilikwenda iona kidogo, unajua muda nayo pia situliitupa, wao waliitupa na mimi nikaitupa. Ikawa sasa wao haina mpangaji na mimi sio tena yangu. Kumbe ile nyumba walijaribu sana kuitafutia bei, ilishindikana kama unavyojua tena Tanga. Kwa hiyo naona ile kukosa bei ilikuwa Mungu alizuia. Kwa hiyo nimerudishiwa, na sasa hivi najipanga kwa ajili sasa kuifanya ya kisasa. Lakini sina haraka nayo. Lakini Amana Benki kweli nimeamini ni benki ya Kiislamu, imekuwa na imani. Sijui hata ilikuwaje na sijui kwa nini walifikiria, na mpaka sasa hivi nawashukuru wamenirudishia, na mimi nimezidi kufurahi. Hata nilikuwa nina vijibenki vingine vingine, nikaona sasa nivifunge, bora sasa nidumu na hawa, naona yani wamenipa surprise na mimi nimeona nifanye. Kwa hiyo nyumba yangu ya Tanga imerudi, na mengine tena ndio kama unavyoona maendeleo yakija yanakuja, na mengine sio kila kitu kwa kuongea.
Sawa. Mimi nikupongeze sana kwa sababu umepitia changamoto kubwa, lakini leo umesimama kwa sababu unaelewa, unasema ukipitia magumu kuna wengine ambao hawawezi kusimama, Wanapotea mazima, mtu unapotea mazima.
Sababu ile mitihani niliyoipata mimi, yani pale kwanza ukumbuke kuna maradhi kama sijui saba angekuandama. Kwanza kisukari, pressure, moyo, depression, umeona, alsa, na alsa unajua mwisho wake inakuwa pia cancer. Na pia ule unajua kuna maradhi fulani yanaitwa, Waarabu wanaita hala nafsia. Yale akikupata ndo unakuwa hujulikani chizi, hujulikani mzima, wewe unakaa tu kama ulishikwa na bumbuazi. Kwa hiyo ni njia nzito mno. Na vile vile lazima pia ninge stroke. Yaani vitu vyote hivi lazima vingenikumba. Lakini Mwenyezi Mungu alinilinda. Sijawahi kuumwa hata siku moja, ila kuna siku moja tu nilijikuta kama nilikwambia, nilikuwa napata mfano fulani kama kizunguzungu hivi. Sizimii, unajua ile macho, lakini nilikuwa sijawahi kuumwa kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa bado ananitaka nirejee. Unajua na Mungu akikupa mitihani mingine mingine anakupunguzia. Pengine ukishakuwa umetulia, umefurahi, sasa maisha yamenyoka, ndo sasa unaanza kupunguziwa hiki hiki. Mwenyezi Mungu anakuwa na rehema zake katika mitihani. Alishajua huyu mja wangu niliompa inamtosha.
Kuna ambao wengi pia wanapitia njia kama yako, changamoto kama za kwako, lakini wao wanavunjika moyo, unakuta wasimami, wanaanguka moja kwa moja. Una lipi la kuambia watu kama hao?
Hiyo ndio inaitwa subra. Ukisikia subira ndio hiyo, ambayo hiyo ndio inawashinda watu wengi. Ndio inaongelewa kwenye dini yetu sana. Subira ndio mimi hiyo iliyonipa ushindi, kwa sababu vitimbi vilikuwa ni vingi kushinda tulivyoeleza ni robo tu, lakini nilikuwa ninalia na Mungu wangu, na leo nimerejea, japo niko katika matatizo, lakini nafanya kazi. Kushinda una matatizo, una madeni, alafu hufanyi kazi, inauma.
Kwa wale ambao pengine walikuombea dua, una lipi la kuambia watu mbalimbali?
Kwa kweli niliombewa dua sana. Kwanza nimepigiwa na masimu humo duniani, watu na watu, makabila na makabila, dini nyingine. Hata kuna siku moja nilishangaa, nilipokea simu yani watu wote waliopiga, lakini hii simu kidogo imekuwa tofauti na mimi. Yani alisema yeye ameona interview nyingi sana, lakini interview yangu imemgusa vibaya sana. Alikuwa na kawaida yeye akitoka saa 12 kuelekea nyumbani, alijikuta siku mpaka saa 3:30 yuko nyumbani, anapigiwa simu na mtoto wake wa kiume, mbona baba hujarudi mpaka sasa? Sema mimi kila nikitaka kutoka siwezi. Yani kuna interview, yani kijaribu kutaka imalizike, inakuja nyingine, nazidi kutaka kujua huyu mwanamke amepata nini. Kwa kweli ameniombea kwa lugha anayoijua yeye mwenyewe, kwa dini yake anayojua mwenyewe. Kwa kweli kwanza Waislamu duniani, Allahu Akbar, nawashukuru. Na wajua kuna walionipigia simu, walionitumia message, walio comment, lakini kuna ambao walikuwa wameomba tu wenyewe manyumbani mwao, mafamili na mafamili, Wakristo, Waislamu, makabila tofauti, dini tofauti, kila mtu kwa imani yake. Kwa kweli ilimgusa. Sasa kuna siku moja dada mmoja anasema anaishi Australia, ye ni Mkenya, ye mimi hajawahi kufanya biashara na mimi, ananiona tu kwenye mitandao kama vile watu wanapopita kwenye mapeji, yani unajua wale watu maarufu maarufu au wenye vitu vizuri vizuri watu wanapenda kuwa follow follow. Asema alipigiwa simu akamwambia, mimi naona kuna interview kule, kuna mwanamke mmoja anaongea, lakini ana comments nyingi. Sasa sijui yule mwanamke naona nyingi nyingi. Asema ikabidi yeye aifuatilie. Akamwambia huyu mwanamke mimi namjua, lakini hii historia nilikuwa sijajua, acha nipe muda ni ifuatilie. Nimesema kumbe nimeonekana mpaka wazungu wametaka kujua huyu mwanamke anajipigia pigia makelele maskini. Kumbe dunia ina mitihani mingi. Nashukuru watu walipokea, kwa sababu unapoongea vile, sikuongea kwa ajili mimi, niliongea kwanza kunusuru watu. Unajua ukiwa na nia nzuri, ikiwa una roho nzuri, na ikiwa yani huwezi kukubali tuseme nyoka, unajua nakwenda kuwauma wengine na wewe unanyamaza. Sasa unakuwa wewe Mungu anakuandikia sasa dhambi kama za mnafiki, yani mtu mnafiki. Kwa hiyo mimi nilitulia tu kwa sababu mimi sina pupa. Napenda kufanya mambo yangu, sikurupuki tabia yangu, hata bidhaa zangu nataka kufanya kwa utulivu, nikitaka kufungua maduka yangu sina. Napenda kufanya kitu kizuri, hata kichelewe, lakini kikitoa kizuri, mimi hivi ndio nilivyoumbwa. Kwa hiyo mi kunyamaza kwangu Ilikuwa najipanga, navumilia, nataka nikae vizuri, nikiongea watu wajue nini naongea, umeelewa? Lakini nimewanusuru watu na watu wameniombea na nimetawakal kwa Mungu wangu, na kama nilivyokuambia kuwa uongo ni kama vumbi, asili yake ni vumbi. Uongo linapepea, linapotea. Umeona eh? Kapotea, huo ndio uongo. Umeona ukweli? Twaiba Classic ndio unavyomuona, kaendelea na biashara zake na Mungu amemsimamia, kwa sababu nilijijua kama ni mkweli na nilijijua kama nimetendewa na niliongea kwa moyo wangu, kwa imani yangu na niko kwenye haki. Kwa hiyo Mungu lazima anavisimamisha, na kweli leo tumekuja kuongea mambo mazuri, kuongea brand yangu mpya ya mafuta ya nywele mazuri sana ambayo yanaitwa Magic Rose. Sasa hivi nimeyazindua muda mchache, watu wameyapokea na yamependwa sana. Nimetumia formula nzuri ya watu ambao wamefaulu kufanya vitu vyao vizuri duniani ikiwemo kama India, nchi za Kiarabu, Nigeria. Nimechukua baadhi ya formula tofauti ili kuwafanyia na Watanzania wapate kitu kizuri. Lakini nashukuru pia nimepata oda nyingi kutoka nchi tofauti ikiwemo pia nchi za Arabuni, nchi za Ulaya. Na Watanzania wamenipokea Dar es Salaam, nchi na vile vile na mawakala wameanza kujitokeza katika biashara yangu.
Katika biashara sasa hapo tuanze kwanza na magauni, alafu baadaye tuelekee pale kwenye mafuta pale na watu waone nini ambacho kinafanyika kwenye magauni. Magauni hapa yakoje? Huduma zikoje? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza naanza na magauni ya maharusi. Nina magauni tofauti ya reception, ya send off, ya party, ya maulidi, ya ndoa za Kiislamu, za party, za Kikristo, nguo za simple, nguo za kila aina. Haswa haswa duka letu tunaloliongea ni nguo za rangi tofauti. Unajua mimi kuna duka ambalo la nguo nyeupe tupu ndio lilo linihoji kipindi kile, lakini leo tunachokiongelea nitaomba uwaoneshe baadhi ya video na picha waone duka langu. Na wakaribisha wazazi wote, karibuni. Bei zangu ni nzuri, Twaiba wenu karudia, na nyinyi ndio mnaonisapoti, na kwa kweli dua zenu yani zimenifanya nimekuwa strong, kwa sababu dua zikizidi Mungu anazipokea.
Okay. Sawa, hapo katika magauni. Tunauza, tunakodisha au ikoje hiyo?
Sisi tunakodisha na vile vile tunauza na tunapokea oda na tunauza nguo ambazo used. Aha, ndio hivyo, ambazo labda tulishawakodisha watu mara mbili tatu, tunawapa wengine nao kwa bei nafuu. Tuna wateja wetu mikoani, Burundi, tuna sehemu tofauti yani. Na watu wengi wananiona, na sasa hivi soko langu linaanza kukua pande za nchi za jirani.
Yaani baada ya kupitia changamoto kubwa, sasa hivi soko limeanza kukua sasa.
Limeanza kukua. Unajua tena nalikuza mwenyewe wenyewe kimatangazo tangazo, unajua eh? Na mimi wanaonijua jamani, kwanza naomba mnifollow kwenye akaunti yangu Twaiba Classic Instagram, kwa sababu ukiona hiyo utafurahi sana. Kwanza ni akaunti inapendeza, ina matangazo mazuri ya kisasa, na vile vile ina mambo mengi, ina furaha, ina mambo ya watoto, ina mambo mengi. Ukiingia mwenyewe una enjoy, na ni akaunti ambayo inaleta mambo mazuri, haina mambo mabaya.
Sawa. Sasa hivi sasa tuende kwenye mafuta ya nywele, lakini pia na ngozi, tuweze kuona bidhaa ambazo Twaiba ametuletea. Sawa, hapa ndio kuna mafuta sasa ya nywele na mafuta ya ngozi. Tukianza na haya, Omari, sogea kidogo uweze kuona, eh? Hebu tuambie maajabu ya haya.
Haya mafuta ni mazuri ya nywele, ni mafuta ya simsim yamechanganywa na mafuta ya almond, mafuta ya nazi na ina virutubisho vingi kama unavyoona mbegu humu ndani. Jamani, mafuta haya ni mazuri kwa watoto, kwa wakubwa. Mafuta hayana jinsia, wanaume na wanawake.
Okay.
Inafanya nywele yako kuwa nzuri, kuwa laini, kuacha kukatika na kuota vizuri na kuwa na nguvu. Kuna mafuta ya nazi pure.
Haya.
Ehe, tuna mafuta mengine haya hapa ambayo haya tumechanganya hii formula yake, tumetumia formula nzuri sana ambayo tunaomba mufuatilie akaunti yangu ili muingie ndani ya akaunti yangu mpate kuona mavideo jinsi gani ninavyotengeneza mafuta live.
Haya.
Watu wamependa sana kwa sababu wataalamu wanajua vitu nilivyotia ni vyenyewe, yani lazima nywele iwe nzuri
Haya ni mafuta ya asili kabisa.
ya asili. Jamani, tuna mafuta pia ya watoto, watoto wadogo, hayo hapo mafuta ya watoto ehe, kidoo watoto hao wanapata mafuta mazuri ya nywele, Mtoto wako muanzie msingi mzuri wa nywele yake iwe na afya bora, nywele yake itakuwa vizuri na haitokuwa na ukungu, hatokuwa na uyabisi, nywele inakuwa safi.
Yako wapi watoto? Haya. Aha. Aha.
Tuna mafuta kuanzia mtoto mchanga mpaka ya watu wazima.
Okay. Sogea hivyo Mari, kuna haya yameandikwa beat. Haya nini haya?
Hii ni Beat Rose ambayo ni hair spray hiyo. Hair spray hiyo ambayo ni ya matunda, inafanya nywele yako inakuwa nzuri, ina protini nyingi sana. Ni tunda linaloitwa Beat Rose, ikiwemo na rosemary, mambo mengi mengi mazuri mazuri. Tufuatilieni video zangu utaona.
Kuna hii hapa ina.
Na hiyo pia ni hina ya nywele, inafanya nywele yako, kichwa chako kipoe vizuri, nywele kuwa nzito kwa wenye nywele zile ambazo zinakatika. Ni hina ya nywele ambayo sio ya kubadili rangi, ni hina ambayo ni ya kufanya nywele yako kuwa imara, kutotoka na kuwa nzito, na pia inapoza kichwa kwa wenye matatizo ya vichwa mara kwa mara.
Kuna haya hapa. Okay, na haya.
Na hiyo ni castor oil. Kama unavyojua castor oil ina faida nyingi ambayo yako ya watoto na ya wakubwa. Kwa hiyo na vile vile tuna full package ya bidhaa zetu za nywele. Kwa hiyo karibuni, fuatilieni akaunti yangu, mtapata bei zote, mtapata vitu vyote, mtakuta picha zote za bidhaa zetu.
Okay. Sawa, kwa hiyo unaona kabisa hapa bidhaa za kutosha za asili kabisa, mafuta haya ya nywele, mafuta ya asili ukitumia anakwambia nywele hazikatiki, nywele zinakuwa. Kwa hiyo kama unavyoona hapo. Sawa, bila shaka tumeona bidhaa za Twaiba, Twaiba mpya ambaye alipitia changamoto ila kwa sasa amesimama upya na yuko na bidhaa za kutosha. Mafuta mazuri kweli kweli yale eh?
Mafuta yangu ni mazuri na waliotumia wameona na ambao hawajatumia wajaribu. Tuna package 75,000, tuna package 50,000 na kuna mafuta kama mafuta mtu ananunua peke yake peke yake 15,000. Tunasafirisha nchi zote kwa DHL, nchi za Kiafrika kwa njia za mabasi na mikoa yote, na vile vile tunapokea mawakala. Bidhaa zetu ni nzuri sana na zimeletwa kwa sababu vitu nilivyotumia, mtoto akiangalia anahisi kweli hichi kitu ni kizuri, na mashallah kipo sokoni. Vile vile kitu nilichofanya kizuri na watu wamekikubali na wameanza kucomment na kuanza kurejesha ile wanatoa ile feedback.
Kwa hata mtu kwa Ulaya huko unapata fresh kabisa.
Yaani nawasafirishia na wameshatuma mameseji wengi tu, kama wateja wetu wa London, Belgium, Holland washaanza hata kucomment juu ya vitu ambavyo na wanatamani tutafute mawakala. Tunaomba wakitokea mawakala sisi tutafanya nao biashara vizuri kabisa.
Okay, sawa. Uliniambia pia una kampuni ya usafirishaji, nikasema Twaiba sio mchezo, japo ukapitia misukosuko hapo katikati, lakini mambo sasa hivi yanafunguka. Hebu tugusie kuhusu hiyo kampuni kampuni eh?
Yaani unajua ukiwa una bidii, ukiwa una bidii lazima uendelee. Unajua maendeleo ni unajua ukitaka kufanikiwa sio lazima mpaka ni ngazi utafute taa kubwa ndio upande ngazi. Wewe ukitafuta tu ile step moja, zilizobakia utapanda mwenyewe, unafuata ile level, umeelewa eh? Kwa hiyo maendeleo sio mpaka labda uwe na kitu kikubwa, wewe anza na hicho hicho kidogo. Wewe tafuta tu ile step ya kwanza. Yenyewe utaona, si unaona paka giza, wewe unajikuta tu unajipanda mpaka ngazi umeimaliza, unafuata. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinajifuata wenyewe. Unajua Waswahili wanakuambia asokimbia hajafukuzwa. Kwa hiyo mimi nina speed kwa sababu ya matatizo nilionayo, lazima ni najituma na watu wananipokea. Kwa sababu nikitoa bidhaa kama nilivyokuambia sina pupa, mimi sifanyi pupa, nikifanya kitu kizuri. Ambao wamenifollow wanaona kazi yangu, ambao hawajanifollow wanifollow, watapenda video zangu. Vitu ni vizuri na kazi yangu nzuri, na ninafanya kwa uaminifu na najali muda wa mtu na nafanya kwa heshima kubwa juu ya mteja.
Sawa. Kwa ufupi tunamalizia hivyo kuhusu kampuni hiyo ambayo uliniambia inahusu nini? Inahusika na nini?
Mtoto wangu wa kiume wa pili anaishi China, alienda kusoma, lakini kwa sasa hivi amemaliza masomo yake, ndio amefungua ofisi yake ya kununulisha mizigo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunapokea oda sasa hivi.
Kama tukamzigo unamtumia yeye anakununulia huko.
Labda mtu anataka labda handbag labda 50, au anataka vitanda, anataka labda vitu vyovyote, masola, ma TV, masimu tunaleta. Na usafiri tunaotumia ni Silent Ocean. Ndio usafiri tunaotumia, Simba wa Bahari. Anatua kabisa siku 30 Tanzania, na kwa mizigo ya Dubai tunatumia Kilimanjaro Star Cargo.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunafanya kazi yetu vizuri na usafiri unakuja vizuri, wateja wetu wanafurahi kwa sababu tunapopokea hela wanapata mzigo kutokana na maelewano, hakuna kuletewa kitu sicho. Unajua sasa hivi biashara ni uaminifu, kutokana na watu wengi wanafungua mapeji wanadanganya watu, matokeo yake kumbe sio wahusika, watu wanatiwa hasara. Tumeamua kuifungua kampuni rasmi kwa ajili ya kufanya biashara, kuwasaidia Watanzania ambao hawawezi kusafiri, wanapata bidhaa zao. Kama tuseme handbag inakuwa labda 7,500, tunauza la kuanzia pisi 50, lakini handbag hiyo ukijaiuza hapo unauza 25, 35. Kwa hiyo tunawasaidia watu wengi na wamefurahi. Ni tumekufungua muda mrefu na tumetangaza, tushapata oda nyingi sana. Kwa hiyo tuwashukuru, tuwaombeni wanaohitaji bidhaa wanitafute mimi na namba ya mtoto wangu nimeweka katika Instagram yangu. Wanachati, wanaonesha bidhaa, wanaonesha vitu vyote, unachagua kile kitu ambacho unakitaka. Tunafanya biashara, karibuni sana.
Kwa hiyo pia tunauza hayo mapochi.
Sasa hii ndio brand yangu ambayo ndio nilipanga ilikuwa kuifungua hii mwaka hii siku yangu ya kuzaliwa ilikuwa ndio nilitaraji tayari itakuwa katika dukani, lakini kulitokea kidogo mistake huko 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 wenyewe waliharibu wao wenyewe katika yani kuelewana juu ya maandishi. Kwa hiyo zimerudi, yani hazikuletwa tena huku, zitachukua muda kidogo. Kwa hiyo sasa hivi naomba uoneshe baadhi ya picha zangu ambazo birthday ni picha nyingi sana ambao wameingia katika mtandao wangu, naonyesha sasa na kuwa na brand yangu mwenyewe. Vile vile brand yangu ambayo haswa ilionileta hapa ni hii ya kuuzisha mitandio na handbag zake, kwa sababu watu wengi wanapenda wakiniona mimi Twaiba na sisi twataka twataka. Kwa hiyo wanaona mimi mfumo wangu tangu zamani, mimi nikivaa na hivi vitu ni vitu ambavyo kidogo nanunua, naletewa kutoka Ulaya, nanunua online. Lakini sasa nimeamua kutengenezesha vya kwangu na ni vizuri tena vina mvuto zaidi ya hivi ninavyovivaa. Karibuni sana katika maduka yangu, na vile vile leo nilichokiongea ni brandi yangu ambayo nitauza mitandio na mahandbag yake kama watu wanavyoona vile ninavyopenda kuzivaa. Sasa nimetengenezesha nzuri zaidi ya hivi kimitindo, handbag imara kabisa, vitu vizuri ambayo kwa jina langu. Kwa hiyo nilitaraji nitazindua siku ya birthday yangu. Kama ulivyoona birthday niliifanya kubwa, tena natoa zawadi. Mimi page yangu nzuri mpaka mazawadi natoa kwa mashabiki zangu, na nilifanya birthday yangu nzuri kabisa. Niliandaa lakini hasikujaliwa kuingiza hizi brandi, zilichelewa kutokana kuna mistake kidogo ilifanyika huko huko kwao kwa makosa yao wenyewe. Kwa hiyo vitachelewa kidogo, lakini tutakuja kutangaza rasmi. Kwa kweli unaweza ukavaa kokote, unapendeza, unaonekana smart, na unaweza ukavaa katika sherehe, katika mialiko, kwenye mashopping, kwenye safari. Ni kitu kinapendeza, na zitakuwa rangi tofauti, design tofauti, na baadhi ya brandi nyingi, majina tofauti. Kwa hiyo ni vitu vizuri, watu wataona.
Zinaingia lini sasa ili pengine wateja waweze
Mpaka sasa hivi labda itakachukua siku 40 inshallah, Mungu akipenda, kwa sababu walichokosea sawa jina langu, lakini ndani ya so unajua hizi handbag ndani kuna kitambaa, kile kitambaa walikosea wakaweka yani kwa majina yao, imekuwa sasa kama imekuwa kama papa na nguru. Inakuwa tena sio malengo, kwa sababu tulifanya biashara kama ninavyokuambia Twaiba sasa hivi yuko vizuri kama zamani. Basi tumeni hoja kula tena. Sasa hivi najaribu kufuatilia kila kitu changu. Kwa hiyo inshallah zikija watu wataona kwenye mtandao wangu, mimi huwa naposti vitu vyangu vingi, ila na imani wataipokea kama walivyopokea Magic Rose.
Sawa, nafikiri mmesikiliza hapa, anasema yuko na brand yake mitandio na mapochi hayo. Kwa hiyo tembelea peji zake, peji yake ya Instagram, mtaona taarifa na mzigo ukiingia basi utaweza kujua na kuja kuchukua ya kwako, uvae upendeze. Ukiacha hapo pia amesema na mafuta ya nywele, ngozi, lakini pia magauni ya harusi, sherehe mbalimbali mazuri kabisa, nayaona mimi hapa rangi mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi kama una harusi yako, unapenda nywele zako, unapenda kuvaa mtandio mzuri, kuvaa mapochi mazuri, tembelee Twaiba. Yuko hapa Kariakoo, Mkunguni na Sikukuu na kule nakupa kule mtaa gani kule?
Pesa za mimi Msimbazi.
Msimbazi, Msimbazi kule, lakini pia na Sikukuu na Mkunguni hapa duka lake lipo. Hey, Twaiba, haba cha mwisho cha kuongea na ndugu zako na kusikiliza muda huu, una lipi la kuwaambia?
Mimi nasema kwanza nawapenda sana. Ni watu ambao wamenisapoti sana. Najua kusapoti duniani kukuombea watu, sio kukupa kitu. Watu wakikuombea kuonelea huruma, basi mambo yote yanakwenda. Kweli nashukuru dua zenu na msichoke kuniombea, na vile vile bidhaa zangu wote mnaziona, karibuni. Natoa ushauri mzuri na pia tunafanya kazi, lakini pia Mungu wetu hatumsahau, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Tunafanya kazi zetu, tunafanya heri zetu, tunafanya ibada zetu, tunafanya yani hata na wateja wetu hatuishi kama vile mteja kama adui au yani tunajaribu kuongea naye mpaka tuhakikishe mteja kweli hapa sasa kashindwa, lakini tunawapokea, tunajali hisia zao. Wengine maskini wanatamani vitu vizuri, uwezo hawana, pia tunapambana nao. Tunahakikisha tunashikana mkono kina mama, watoto zetu waolewe, umeelewa, na tunaombea Mungu akaishi vizuri katika ndoa zao.
Sawa, nafikiri kuna mengi ya kujifunza kwa Twaiba. Amepitia mengi sana, akadrop, akaanza sifuri na leo amesimama. Ndio maana pia nilikuja kuongea naye kipindi kile na leo nimeongea naye tena kwa mara ya pili uweze kuona maendeleo yake. Ukijifunza kupitia kwake, naamini hauwezi kushindwa na jambo kubwa kabisa. Tembelea maduka yake hapa uweze kupata bidhaa mbalimbali na utanishukuru baadaye. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.